Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, leo hii channel hii imebahatika kukutana na mkurugenzi wa EMARA Services ambaye huyu ni mfamasia mzawa wa Tanzania na ni mkurugenzi wa hii EMARA Services ambayo ni kiwanda kidogo kinashughulika na vipodozi, vifaa tiba pamoja na dawa. Kuna mambo kadhaa tutakwenda kuyafahamu kutoka kwa mfamasia huyu ambaye pia ni mjasiriamali Mr. Amiri Rajabu.
Rajabu.
Nafikiri atajitambulisha zaidi na elimu yake na namna ambavyo hichi kiwanda kidogo kilianza. Mr. Rajabu, karibu sana, Watanzania wanakusikiliza.
Mimi naitwa Rajabu Amiri, ni mfamasia, nimespecialize au nimebobea katika fani ya clinical pharmacology. Ninafanya utafiti na uendelezaji wa dawa, vipodozi na vifaa tiba katika kiwanda chetu kidogo ambacho kinaitwa EMARA Services.
Okay.
Yeah.
Na tunaweza kujua labda elimu yako kwa undani zaidi. Umesema ni famakolojia.
Yeah, mimi ni mfamasia, nimepata degree yangu ya pharmacy katika chuo kikuu Muhimbili School of Pharmacy.
Okay.
Baadaye nikahamia upande wa pili School of Medicine.
Okay.
Pale nikafanya masters ya clinical pharmacology.
Okay.
Alafu baadaye hapo ndio nikaamua sasa nijikite kwenye research and development, yani utafiti na uendelezaji wa dawa, vipodozi na vifaa tiba.
Oh. Okay. Hii inahusiana vipi na pharmacology? Au ni kwa sababu maanake unamaanisha degree ya kwanza ulifanya ya pharmacy, alafu ya pili ukafanya clinical pharmacology.
Ndio.
Sasa najaribu kuihusisha na mambo haya ya viwanda na of course kuna connection kidogo, lakini hii interest uliipata wapi wakati hukufanya industrial pharmacy, ulifanya pharmacology lakini umeingia huko?
Kwanza kabisa ukiwa mfamasia unatosha kabisa kufanya shughuli za utengenezaji wa dawa.
Okay.
Lakini nilifanya masters ya clinical pharmacology kwa sababu kule kuna mambo ya molecular pharmacology ambapo unapata elimu ya jinsi ambavyo dawa unayotumia inafanya kazi katika molecular level.
Okay. Okay.
Ile inakupa nafasi nzuri zaidi kwenye utafiti kwa sababu unajua kabisa kwamba hichi kitu ambacho ninataka kiende kikatumike kitakuwa na faida gani kwenye mwili na kama kina madhara yako kiasi gani, kwa sababu utakuwa umebobea zaidi kwenye mambo hayo ya molecules.
Okay.
Kwa hiyo ile inakusaidia sana wakati unaposoma molecule fulani, una uwezo wa kuidadavua kwa ndani, kwa sababu unaenda mpaka kule katika clinical pharmacology tunafanya mpaka advanced molecular biology.
Okay.
Kwa hiyo ile nayo inakusaidia jinsi ambavyo dawa yenye kemikali fulani itakavyoenda kutenda kazi yake, lakini pia itakavyoenda kuathiri mwili. Kwa hiyo unaujua actually mwili vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ukisoma molecular, I mean advanced ile masters ya clinical pharmacology, mnasoma na namna ya kufanya clinical trial.
Kwenye clinical trials. Okay.
Kwa hiyo ile inakufanya unakuwa mtu mzuri zaidi kwenye issue ya development, research and development, kwamba nimesha tafiti nimeipata, wakati wa kuidevelop na kuifanya ifae kwa matumizi ya binadamu upite hatua zipi.
Aha.
Sasa ukiwa umefanya masters ya clinical pharmacology, hapo mnazipitia zote zile.
Okay. Aha. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio advantage ambayo naipata katika research and development ninayofanya.
aha. Okay, ningependa pia kufahamu kwa kiufupi, unataka kusema hichi unachokitengeneza hapa unajua kinakwenda kufanya nini kwenye mwili wa binadamu.
Yes.
Hiyo unaifahamu vizuri.
Najua vizuri kabisa, na ndio sababu hata ninapokitengeneza hapa sina wasiwasi kukipeleka kwa mamlaka husika.
Okay.
Na hakuna product yangu iliyoenda kwenye mamlaka ikaambiwa ni mbaya. Zote zilizoenda kwenye mamlaka zimepita na certificate nimepata.
Aha. Ziko vizuri. Ya. Na mtazamaji wa PDK Generation, hapa naona kuna certificate almost za mamlaka zote. Kuna ya SIDO pale, iko ya TMDA, iko ya TBS, iko ya leseni ya biashara ya manispaa.
TBS
Hapa ni manispaa ya Ilala.
Ilala.
Okay. Yes, yani ziko Licenses na certificates za kutosha.
Baraza, Wizara ya Afya, Baraza la Tiba Asili, Mkemia Mkuu wa Serikali, niko nimekamilika.
Yes, Baraza la Tiba Asili na mkemia mkuu uko vizuri.
Kwa sababu nikifanya tafiti, nikitoa product, nashirikisha mamlaka husika.
Aha. Okay.
Kama nikipata kipodozi ninapeleka TBS.
Okay.
Wao wana maabara zao zimetimia, wanakagua, wanakuambia hii inafaa, wanakupa license. Kama ni vifaa tiba ambako tumeshatengeneza sasa hivi ultrasound gel, tunapeleka TMDA, wanakagua, wanafanya, wanakupatia certificate of analysis na registration certificate wanakupatia.
Okay. Aha.
Na ultrasound gel yetu imeshapata vyote hivi.
Ah, kwa hapa unatengeneza pia ultrasound gel ya blue blue ile.
Yes, kama kifaa tiba. Na ndio sababu unaona kuna nani certificates za TMDA.
Aha. Aha, okay.
Lakini pia kuna tumesha develop dawa ya asili ambayo ni ya kikohozi.
Okay. Okay. Ah, huko ngoja tutakwenda baadaye kidogo.
Sawa?
Sasa kabla hatujafika huku kwenye product, ningependa pia kufahamu idea ya hii EMARA Services ama idea ya kuanza kutengeneza hichi kiwanda ilianzia wapi? Ukiachana kuanza kiwanda chenyewe, hii ili wazo la kwamba unataka kufanya hivi vitu ilitokana na utafiti fulani mliofanya au ilitokana na kitu gani?
Yaani baada ya kuwa nimesoma vya kutosha, niliona kwamba imefika wakati sasa ambapo Watanzania tunahitaji kuwa na formulation zetu.
Okay. Okay.
Tuwe na formula zetu za Kitanzania, lakini formulation za kwetu.
Okay.
Kwa mfano nikija upande wa product za ngozi, skin care product.
Aha.
Ukichukua formula ya Ulaya haiwezi ikafanya kazi vizuri kama formula kwenye ngozi ya Mwafrika, kwa sababu ngozi zetu na wale walio formulate zile formula zinatofautiana.
Okay. Ni tofauti kidogo. Okay.
Lakini pia sisi wasomi wa Kitanzania, wanasayansi, inabidi tutengeneze vitu vyetu, kwa sababu kuna mambo yanatokea kama corona, unakuta dunia inafungika, hakuna kuleta vitu au kupeleka vitu nje.
Naam. Okay. Okay.
Sasa tutabakije hapa kama hatuna kama ultrasound jeli za kwetu, hatuna vipodozi vya kwetu, hakuna nini?
Aha.
Kwa hiyo saa nyingine hatuwezi kujua, kunaweza ukatokea ugonjwa mwingine hata meli hazisafiri.
Okay. Okay, umetaja corona. Hapa sanitizer uliwahi kugusagusa wakati wa sanitizer?
Sisi sanitizer tuli develop mwaka 2007 kwa kutumia teknolojia ya kwetu sisi na 17.
2000 na 2017.
Kwa hiyo nani corona ilipokuja mwaka 2020 ikakuta sisi tayari tuna sanitizer na watu walitumia sana, ilikuwa inajulikana kwa jina la Sanitax, mpaka ilivyokuja kugundulika kwamba hata kunawa mikono kunasaidia, basi ilibidi watu wahamie kwenye kunawa mikono kwa sababu ni njia ya bei rahisi na sanitizer ni ghali kidogo.
Aha. Nyinyi tayari mko sokoni. Okay. Aha. Okay. Sawa. Na kwa hiyo wazo nataka kujua at least ilianza mwaka gani, ili kwa mtu ambaye labda anataka kufika huku au kujua umefikaje, wazo hasa la hii kitu kuanza kuformulate au kama ni research, kama nilikuwa kwenye mwaka gani?
Sisi tulianza research mwaka 2017
2017 wakati mnatoa hiyo sanitizer.
na tulianza kwa gels, tukiwa na maana sanitizer kama gel na ultrasound gel.
Okay. Aha. Okay. Aha.
Kwa hiyo tulipopata mafanikio kwenye ile, ndio tukaona sasa tuingie kwenye vipodozi.
Okay.
Lakini hapo kwenye vipodozi nilikuwa naomba niongee deep kidogo, kwa sababu tuliingia huko kama intervention, yani kutafuta suluhu ya kitu fulani.
Okay. Ya kitu fulani. Okay.
Kwa sababu mwaka 2005, zamani kidogo, mimi nilifanya utafiti na Dr.
Aha. 2005. Okay.
Willibrod Kalala.
Okay. 2005 tayari ni mfamasia au ni na pharmacology umeshafanya?
Tayari ni mfamasia. Nilikuwa mfamasia tu.
Ulikuwa mfamasia, okay.
Tulifanya
Maanake degree ya kwanza. Okay.
tafiti ya madhara ya vipodozi kwa wanawake wa Dar es Salaam, na tulikuja kugundua mambo mengi sana ya kwamba kwa nini watu wanatumia mikorogo ile, vitu gani wanavichanganya huko.
Okay. Okay. Aha.
Sitataka kwenda manake ni mbali, lakini wakati mwingine, kwa leo sitataka kwenda huko.
Yeah. Au tutakwenda wakati mwingine. Okay, sawa.
Lakini sasa baada ya pale ugunduzi mmoja ambao tuliugundua katika ile tafiti ni kwamba watu hawana kitu cha kupakaa ambacho wanajua kabisa hichi kitasaidia ngozi kubaki vizuri.
Eh. Aha. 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 Okay.
Kwa hiyo wanajaribu mara kagusa hiki kagusa hiki, yashaharibika.
Okay.
Lakini pia baada ya kuharibika hawajui kwamba sasa nitajirejeshaje ngozi yangu katika hali ilivyokuwa zamani.
Okay.
Katika kule kutapatapa anaumizwa zaidi. Sasa unakuta kukawa na inaharibika.
Yeah, sure. Ngozi imeharibika mguuni, usoni, nini. Wanaita mkorogo, kwa wanatumia mikorogo mingi mingi.
Mkorogo, wanatumia mikorogo.
Okay.
Sasa wakati huo ikatokea baada ya pale sasa kugundua yale matatizo, mimi binafsi nikaamua kutafuta intervention, yani suluhu ya yale matatizo.
Okay. Okay.
Lakini kama utaniruhusu nitoe ka historia kadogo.
Karibu.
Kuna ndugu yangu wa karibu sana ambaye alikuwa amepaka mkorogo ule, ameharibika mpaka hawezi kutoka nje.
Okay. Aha. Da.
Akitoka nje yani anasikia kama uso unaungua.
Okay.
Akaniambia, ndugu yangu, wewe ni mfamasia, naomba unisaidie.
Okay. Okay.
Basi mimi kwa ufamasia wangu nikaingia maabara, nikaingia field nikatengeneza lotion ambayo mimi najua kwamba hii, lakini hapo sasa nishakuwa mwanafamakolojia.
Ukaingia field manake sasa. Okay. Okay.
Ile intervention nilikuwa nishaiplani, kwa hiyo nilikuwa naendelea na utafiti.
Okay.
Sasa baadaye nishasoma, nishakuwa clinical pharmacologist, ndio nikaletewa hilo tatizo.
Aha. Okay.
Nilipoletewa ile tatizo nikaingia field, nikamtengenezea lotion, nikampatia.
Okay. Mhm.
Ndani ya wiki moja aliweza kutoka nje.
Mhm. Eh bana.
Alafu baada ya wiki 3 ngozi yake ikawa kama zamani.
Hivi inawezekana kumbe?
Inawezekana. Sasa wenzie wakati huo ile nilimpa haina hata lebo, yani nimempa tu kama ndugu.
Ala. Okay.
Akawa ananisumbua sasa, ananiambia bwana mwenzangu naye anataka, mwenzangu anataka. Nikawa namtengenezea chupa 3, 4, 5 namuuzia.
Okay.
Anaenda anawauzia wale, hazina hata lebo. Wanatumia, wanapona, wanapona. Sasa baada ya kuwa wengi wanapona, nikaona ngoja basi nifaidishe watu wengi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikaichukua ile lotion nikaipeleka TBS.
Okay.
TBS wakaja hapa kwenye hili eneo, kwa sababu wakati huo nilishakuwa nisha seti mfumo wa kiwanda kidogo na leseni nilikuwa nishapata, lakini kwa ajili ya kuzalisha nini, sanitizer.
Okay. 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 Okay.
Sasa nikawaleta TBS ili waangalie sehemu ninayozalisha hii lotion.
Hiyo lotion.
Wakaangalia, wakachukua sampuli, wakapeleka kwenye maabara zao.
Okay.
Baadaye wakaitoa, wakaniambia hii iko vizuri sana.
Okay.
Wakanipatia certificate na wakaipatia usajili.
Okay.
Na mimi kama kiwanda kidogo, hizi shughuli zote TBS wananifanyia bure.
Ah, okay. Kwa hiyo serikali ina support kwa namna fulani.
Hawadai, yani 100%. Ina support 100%, yani mpaka siku ya kwenda kuchukua cheti unapewa sherehe na ulipia hata chochote.
Okay, that's good. Hiyo ni okay. Ah, ah. Kwa hiyo sasa hivi yale malalamiko labda kwamba kwa mzawa kuanzisha kiwanda mambo ni magumu ama procedures zinakuwa nyingi, labda ni watu tu hawana taarifa za kutosha.
Kwenye viwanda vidogo kwa kweli hamna shida.
Aha.
Ya, kwa sababu kwenye viwanda vikubwa sijajua, kwa sababu mimi bado kiwanda changu kidogo, lakini kwenye viwanda vidogo hakuna shida kabisa, kwa sababu TBS wanakuja bure na gari lao na watumishi, wanakagua hata mafuta uchangii, wanachukua sampuli, wanapeleka maabara, wanachakata, wanakupa majibu.
Okay. Mhm. Okay. Okay. Kuchangia hata mafuta kidogo. Okay.
Kama ni mabaya watakwambia ni mabaya, kama mazuri wanakwambia majibu yako ni mazuri, bidhaa tunaipa usajili.
Okay. Okay.
Wanaipa usajili, wanakupa nembo, unadhani unaona nembo hapa ya TBS.
Yeah.
Alafu siku ya kwenda kuchukua cheti wanakuandalia sherehe, unaenda unapata sherehe pale na kuna la kunywa na cheti chako unachukua.
Eh bwana.
Kwa hiyo serikali ina support kwa asilimia kubwa.
Okay. Sawa. Mtazamaji wa PDK Generation, hapa naona lebo ya TBS iko hapa na ina namba za usajili TZS 3081. Kwa hiyo hii product tutaizungumza baadaye vizuri, tuta overview tu zote hizi kwa haraka.
Yeah.
Na nashukuru sana kwa maelezo hayo. Mtazamaji wa PDK Generation, endelea kuwa nasi, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi sana ubonyeze subscribe. Chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii, na makala zetu zote zinahusu masuala mbalimbali ya afya, ambapo leo tumepata bahati ya kutembelea EMARA Services hapa ambapo wanashughulika na uzalishaji wa hizi dawa, vifaa tiba pamoja na hivi vipodozi, na vyote vinapita kwa mamlaka, lakini kwa ngazi ile ya chini, kwa maana ni kiwanda kidogo kina develop na formulation pia. So subscribe, na kitakachofuata kwa sasa ni kuangalia hizi product zote unazoziona hapa mezani ambazo hawa EMARA Services wametengeneza. Na kwa taarifa tu hii, kwa mfano Emara 24 huko mtaani watu wengi ambao wametumia hii, majibu ni positive. Sisi kama PDK Generation tumethibitisha hilo, ndio maana tumeamua kumtafuta huyu mtengenezaji atuambie alifikiaje fikiaje hapa. So tuna break kidogo, halafu tutakuja kuangalia overview ya hizi product ambazo EMARA Services wanatengeneza na zinafanyaje kazi, na maybe ukitaka kuzipata unazipata kwa namna gani. Stay tuned.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.
Karibu tena mtazamaji wa PDK Generation, na sasa tutakwenda kuangalia baadhi ya bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa na utapata overview kidogo ya kazi zake kwamba zinafanya kazi namna gani, na mwishoni mkurugenzi hapa atatuambia pengine kwa yule ambaye anahitaji zitakuwa zinapatikana maeneo gani. Mkurugenzi, kabla hatujaanza na hizi ambazo ziko hapa, ulizungumza kuhusu gel, lakini gel naona hapa haipo.
Ndio.
Unaweza ukaielezea kidogo kabla hatujaenda kwenye hizi, ile ultrasound gel?
Sisi tuliona kwamba wakati ule mwaka 2017 ultrasound jeli karibu zote zilikuwa zinaagizwa kutoka nje ya nchi.
Okay.
Kwa hiyo formula ipo katika vitabu vyetu, lakini sasa ile teknolojia rahisi ya kuitengeneza ndio ilikuwa tatizo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi tukatengeneza teknolojia rahisi ya kuizalisha ile ultrasound jeli, alafu baadaye tukapeleka sampuli TMDA na mwaka 2020 waliregister.
Okay. TMDA manake ilikuwa bado inatambulika kama TFDA wakati huo.
Ni TMDA kwa sababu sisi tulipeleka mwaka 2020.
Ilikuwa tayari imeshakuwa TMDA 2020. Ah, okay.
Tulianza kuidevelop mwaka 2017, lakini ilipofika mwaka 2020 tukaridhika kwamba teknolojia yetu sasa inazalisha jeli ambayo ni bora.
17. Okay.
Kwa hiyo tulipeleka TMDA na ilipata usajili bila matatizo yote.
Okay.
Kwa hiyo ipo na inatumika katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa na hatujawahi kupata malalamiko.
Aha. Okay.
So far watumiaji wanasema is the best gel in town.
Okay.
Inatambulika kwa jina la Tan Gel.
Eh bwana. Tangel, the best gel in town.
Yes.
Na mtazamaji, nimepata bahati pia ya kupita kwenye kiwanda hiki kidogo, nimejionea baadhi ya operations ambazo zinafanyika hapa, na moja ya mitambo ambayo nimeiona pale ni mtambo wa gesi ule kwa ajili ya kufill hiyo gel.
Tan Gel, yeah.
Kwa sababu hata katika kuijaza kwenye package zake Kuna namna ambavyo inatakiwa ijazwe kitaalamu ili isiweke hewa nyingi ndani na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa mambo yanakwenda kitaalam kabisa kuanzia kwenye formulation kama alivyosema kabla ya kuipeleka sokoni. Kwa hiyo namna ya kutengeneza ile formula, kupata product ambayo iko stable, ambayo itafanya kazi inavyotakiwa na nini, sehemu hiyo ipo, japo ni kwa scale ndogo, lakini hiyo sehemu ipo, na binafsi nimepata nafasi ya kutembelea na kuona hiyo mitambo ambayo inafanya hiyo kazi. Naam, sasa tuje kwenye hii Emara 24 Organic Skin Rejuvenating Lotion. Hii Emara 24 Skin Rejuvenating Lotion hii inafanya kazi gani?
Hii lotion ya Emara 24 ni lotion ambayo inasaidia watu ambao ngozi zao zimeathirika na hali ya hewa au vipodozi, inazirejesha kuwa katika hali ya kawaida.
Okay. Okay. Ah.
Lakini ukiangalia hapo imeandikwa special formula with the anti-aging properties.
Okay.
Hii Emara 24 ndio lotion pekee hapa nchini ambayo ina anti-aging and skin rejuvenating properties.
Okay.
Anti-aging kwa maana gani?
Anti-aging.
Anti-aging, kama ngozi yako ina mikunjo midogo midogo ile, yani ngozi haiendani na umri wako. Kwa unashangaa wewe mdogo lakini ngozi inaonekana na mikunjo mikunjo, hii inaondoa ile mikunjo kabisa.
Okay. Okay.
Skin rejuvenating property tuna maana kwamba kama ngozi imeharibiwa na hali ya hewa, lakini kuna watu wengine ngozi huku amepaka mikorogo, ngozi imekuwa na weusi huku machoni, wanaita melasma.
Okay. Yeah.
Akipaka hii ile inaisha.
Inaisha.
Inaisha. Kwa hiyo uharaka wa kuisha utategemea na athari ambazo mtu anazo,
Kwa hiyo kwa wale ambao wametumia vipodozi ambavyo labda kwa bahati mbaya maybe viliingia kwa njia ambazo sizo na vikaharibu ngozi zao, au wamechanganya, kwa sababu wengine wanaenda kuchanganya na vitu kadhaa kadhaa, alafu wanatumia maybe kwa muda mrefu ngozi imeharibika, wanaweza wakatumia hii product kwa ajili ya kusaidia ngozi kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
hali yake ya kawaida.
Aha.
Lakini pia kuna mtu mwingine ametumia product fulani, labda lotion fulani imemkataa, anashangaa uso unakuwa unababuka, unatoka toka alama vya ajabu ajabu, wenyewe wanaita vibarango. Ukipaka Emara 24 inarudi inakuwa kawaida.
Hii Emara 24 ina kitu gani ndani? Kitu gani ambacho ni special sana ambacho kinaifanya iwe na huo uwezo wa kurudisha ngozi kwa namna hiyo? Hii exceptional formula ni kitu gani?
Exceptional formula maana yake ni formula ya kipekee. Hapo ni lugha tu.
Ni lugha tu.
Yaani formula ya kipekee ambayo huwezi kuipata sehemu yoyote.
Ni Emara tu inapatikana.
Yaani Emara tu inapatikana kwa sababu tumeidevelop sisi wenyewe kwa kutumia industrial intermediate inayoitwa Agent A.
Okay.
Ile Agent A hata ukienda Ulaya uipate.
Hii Agent A inafanya kazi gani?
Tumeiformulate, yani ile ni
Katika hii formulation Agent A ina kazi yake kubwa ni nini?
Agent A ni yani kazi yake kubwa ni kule kuilainisha ngozi na kuifanya iweze ku ventilate, yani kutoa jasho kutoka kwa njia rahisi bila shida, na kuifanya kuihydrate ngozi.
Okay. Aha, okay.
Kuihydrate kwa Kiswahili tunasema ni kuipatia ngozi maji maji ya kutosha,
Okay, kama kuimoisturize wanasema wenyewe.
kuimoisturize.
Okay. Sasa kwa hii Agent A ni kama product ambayo Emara peke yenu ndio mnafahamu formula yake, na maybe hamwezi mkawauzia watu wengine au hamko, ni kama mnaiwekea patent nyie kama Emara.
Ni intermediate tunayo, yes. Hatuwezi tukakuuzia formula, bali tutakuuzia Agent A kama industrial intermediate, kama kitu cha kati, kwa sababu nishawahi pia kupresent kwenye scientific conference ambayo ilifanyika kule Dodoma kuhusu Agent A, jinsi ambavyo unaweza ukaitumia Agent A kutengeneza vitu vingi sana.
Okay. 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 Na vyote lazima viwe topical vya ngozi au vya ngozi, okay.
Vyote ni vya ngozi, haina cha kumeza.
Ah, kwa hiyo ni kwa ajili ya product za ngozi.
Kwa hiyo ile Agent A unaweza ukatumia kutengeneza dawa za ngozi, unaweza ukatumia kutengeneza mafuta ya ngozi, unaweza ukaitumia kutengeneza mafuta ya nywele.
Okay. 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 Okay.
Issue tu pale ni kwamba unachanganya na mafuta gani mengine ili kupata formula maalum kwa ajili ya dawa au kwa ajili ya kipodozi chako ambacho unaweza ukakitumia.
Aha. Kwa hiyo Watanzania tuamini kwamba hii Agent A sio uchawi, sio, ni sayansi.
Sio uchawi, ni sayansi, ni sayansi. Na ndio sababu tunasema bidhaa zetu ni za kisayansi.
Okay. Kwa ni formulation ambayo nyewe mmeitengeneza kitaalamu kabisa, na unasema mamlaka zimechunguza, zimekuta kila kitu kiko sawa.
Ni za kisayansi. Sawa. Na tunaposema organic, ina maana kwamba hii product yetu haina inorganic, hutakuta ions humo ndani.
Okay. Aha.
Na ndio sababu pH yake ukicheki kwenye makabrasha ya TBS ni almost closer to 7.
Aha. 7 neutral manake pale.
Iko yani ni almost neutral kwa sababu iko kwenye 6.8 to 9.
Aha.
Ni almost neutral product.
Okay. Almost neutral.
Haina ions. Kwa hiyo tunapokuambia ni organic, ina maana ni kweli ni organic product kwa sababu iko well formulated na ni wafamasia wamekaa chini wakaona kwamba tutengeneze kitu ambacho sasa watumiaji wa bidhaa za ngozi zao hawatapata tena shida.
Okay. Okay. Aha.
Ndio sababu tukakuletea hii.
Okay.
Alafu kitu kingine, hii Emara 24 haina harufu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukiwa umeipaka huwezi ukaogopa kwamba huyu atansikia harufu aseme narekebisha ngozi au nini.
Okay.
Haina harufu yoyote, yani ni kama maji.
Okay. Kwa hiyo
Na tumeifanya hivyo ili hata mtu usiku wakati wa kulala anaipaka.
Aha.
Sifa nyingine ya Emara 24, hainati kabisa.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukiwa umepaka, ukigusana na mtu anaona kama ngozi iko kawaida tu, yani hawezi kusikia yani hata kufili mnato, yeye ataona ngozi inang'aa lakini hainati.
Aha. Haumwachii alama au nini?
Lakini tumeiformulate hivyo kwa sababu wanaotaka kurekebisha ngozi zao wanaitumia hata usiku wakati wa kilala.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama amelala na mwenza wake, akigusana naye anaona kama ngozi iko kawaida, hawezi kupata utelezi wa mafuta wala nini.
Okay. Iko kawaida. Aha.
Ni well formulated product,
Alright. Hii akitaka kutumia mtu ambaye hana tatizo la ngozi lakini anataka atumie tu kama mafuta ya kawaida, kama lotion tu ya.
ndio mwake, inawezekana.
Inawezekana? Aha. Okay. Na
Na nataka kuongezea kitu kimoja kwamba kuna watu wa dermatology, sitawataja kwa sababu wenyewe sijaongea nao kuhusu kuwataja, lakini maprofesa wa ngozi nimeshawashirikisha kwenye hii product, wamewapa wagonjwa wao na wameenda vizuri kabisa.
Naam. Okay.
Kwa hiyo iko vizuri. Kama wewe unataka kupaka na huna athari yoyote kwenye ngozi, inakufaa sana.
Sawa sawa. Okay.
Ila ukitaka inayonukia sasa, unachukua hii organic lotion
Hiyo Emara ambayo sio Emara 24.
ambayo sio Emara 24. Kuna kitu ambacho yenyewe haina ukifananisha na hiyo, lakini hii yenyewe ina harufu.
Aha. Ina harufu, okay. Aha. Na
Kwa ruksa yako naomba niongeze tena hii Emara 24 Active.
aha. Okay. Ah, hii haina active, hiyo ina active, okay.
Emara 24 hii ni active. Hii Emara 24 Active imetengenezwa maalum kwa ajili ya wasichana.
Aha. Okay.
Inaitwa, tunasema ni girls formula.
Okay.
Emara 24 Active tumeifanya hivyo kwa ajili ya wasichana kwa sababu wakati tunafanya ule utafiti wetu wa kwa nini watu wanatumia mkorogo, sababu kubwa ni ngozi zilikuwa, mtu umri unavyoenda ngozi inavyobadilika, naona kama mbona mimi sivutii tena kama zamani. Sasa
Anakosa, tunasema anakosa confidence.
anakosa confidence. Sasa tukaleta hii active ambayo kimsingi inazuia kabisa ngozi kubadilika. Kwa hiyo msichana utakuwa na ngozi yako, unaendelea miaka 30, 35, ngozi yako iko vile vile 40, labda mpaka ukifika huko 50 ndio utahamia kwenye 24.
Okay. Aha. Okay. Aha.
Lakini kama ulikuwa hujatumia hii Emara 24 Active, inabidi kama miaka yako imeendaenda 25, 30 na kuendelea, inabidi utumie hiyo active ili urudi kuwa kama msichana tena ngozi yako, alafu mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Aha. Okay. Ah, asante sana. Na vipi kuhusu hizi zingine? Kuna hapa naona kuna Emara Skin Saver Cream na nyingine kadhaa. Unaweza ukazielezea kidogo kwa ufupi moja moja baada ya nyingine.
Naanza na hii Emara Skin Saver Cream. Hii ni product maalum kwa ajili ya chunusi.
Okay.
Chunusi limekuwa ni tatizo ambalo watu wanasumbuka nalo, lakini hawajui kitu gani mujarabu cha kuondoa zile chunusi.
Okay.
Wanahangaika, akienda anaambiwa chukua hii, mwingine anachukua mikorogo anapaka, wanasumbuka.
Okay.
Lakini sisi wafamasia tumekuja na product ambayo ukitumia una uhakika wa 100% kwamba chunusi zinaondoka.
Okay.
Alafu tukaja na hii Emara Sports Remover Cream. Kuna mtu anapata chunusi zinaisha, alafu anakuwa na madoa kwenye ngozi.
Okay. Okay.
Sasa watu product za kutoa madoa zilikuwa zinatoka nje ya nchi, ambayo ninazozijua siwezi kuzitaja, zilikuwa zinauzwa 35,000 mpaka 38,000.
Okay. Okay.
Sisi tukaja na formulation ya teknolojia ile ile, tukatengeneza Emara Sports Remover Cream kwa ajili ya kutoa madoa meusi kwenye ngozi, ambayo bei yake ina range kwenye 5,000 mpaka
Bana, kutoka kwenye 30,000 nao.
10,000. Kwa hiyo 5,000, 6,000. Sasa ukipata mikoani huko wameisafirisha wanaweza kuzia 6,000, lakini kwa Dar es Salaam ni 5,000 unapata unatumia.
Aha. Okay.
Lakini hapa tuna Emara Soft Cream. Ukiangalia imechorwa miguu na mikono.
Okay.
Hii ni kwa ajili ya kulainisha miguu na mikono. Kuna watu wanafanya kazi nyingi, mara ameosha vyombo sijui nini.
Aha.
Ukimaliza unapaka Emara Soft Cream, mikono yako inabaki milaini.
Okay. Aha. Au kwa mfano wale wanaofua nguo maybe kwa kutumia mikono, baada ya kufua anaweza akapaka ili.
Anapaka hiyo, anakuwa soft.
Okay. Aha.
Au kuna wale watu wanaita sijui ana machacha yale inabidi unapaka Emara Soft Cream alafu unavaa socks juu yake.
Ah, okay.
Hata usiku wakati unalala unapaka ile Emara Soft Cream, unavaa socks, baadaye yanaisha.
Okay.
Alafu tuna hii hapa inaitwa Mba X Pomade.
Okay.
Hii mba na ungaunga kichwani inaondoa kabisa, ngozi ya kichwa inabaki kama ya kwako ilivyo, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kuna mtu ana ngozi ya ina kikuna inatoka unga, kichwa kinawasha.
Okay.
Tumekuja na product hii ambayo inaitwa Mba X Pomade kwa ajili ya mba na ungaunga kichwani.
Okay.
Hapa kuna product yetu ya kitambo sana tunaita Magic Paraffin.
Okay.
Hii Magic Paraffin ni special kwa kuondoa sugu.
Magic paraffin. Kuondoa sugu.
Sugu. Unakuta kuna mwanamke au mtu, wanaume mara nyingi haitokei, mapaja huku yamesuguana yameweka weusi.
Okay.
Sasa watu wengine wanakosa confidence.
Okay.
Au makwapa.
Au wanasema zima taa. Maana sasa hivi na kwenye kwapa pia, yani actually nimeona siku hizi ukitembea kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo mtazamaji wetu utakuwa umeona pia, kuna watu wengi wanajitangaza kwamba wanaondoa weusi kwenye makwapa na vitu vingi vya namna hiyo. Sasa na wewe naona hapo na product. Kwa hiyo hii ni salama na imehakikiwa iko safi.
Hii ni salama na ni ya kitaalamu na inasaidia, iko balanced to perfection.
Okay. Aha. Kwa hiyo inafanyaje kazi umesema?
Una apply, unapaka tu sehemu ile yenye sugu, unapaka ndani ya wiki moja ngozi inarudi kufanana na sehemu zingine, sio kwamba eti inakuongezea weupe.
Unapaka. Okay. Okay. Aha. Na wewe mechanism yake umesema unaifahamu kwa sababu ni clinical pharmacology.
Mimi ni clinical pharmacologist, nafahamu
Kwa hiyo inavyokwenda kufanya kazi unafahamu. Okay, hiyo
hii Magic Paraffin.
aha.
Product nyingine ni Emara Hair Food.
Aha.
Hii Emara Hair Food ni maalum kwa ajili ya kuzuia ngozi, nywele zisikatike.
Okay.
Kwa hiyo nywele zisikatike, zinakaa vizuri, zinachanika vizuri, zinakuwa vizuri.
Hii ni kwa wanaume na wanawake au wanawake peke yao?
Basi mtu nywele hii ni kwa ajili ya wanawake.
Wanawake, nikafikiri na kwa wanaume ambao labda vipara vinakuja mapema na nini
Hapana, si hapana, vipara vina dawa yake ambayo wakienda kwenye mafamasi watazipata.
watazikuta.
Watazipata.
Alright. Hiyo kama sabuni hivi ni ni soap, okay.
Hapa tuna Emara Coconut Soap. Hii sabuni ni sabuni asilia kabisa, imetengenezwa kwa mafuta ya nazi tu.
Okay.
Hii ukiogea hii sabuni, ile habari kwamba wewe sabuni imeletea allergy sijui nini haiwezi kutokea.
Okay.
Lakini pia ina povu, na tuliweka baada ya watu kuwa wanatuambia bwana, tumependa bidhaa zenu, lakini sabuni iko wapi? Sasa tukaona tuwaletee neutral soap iliyotengenezwa na mafuta ya nazi ambayo inawafaa sana watu wengi. Mimi tangu ni itengeneze hii sabuni, hata ninaposafiri naibeba.
Na wewe unatumia manake na familia yako.
Yaani nakwambia nikisafiri siwezi kwenda bila hii sabuni, na hata watoto wangu wakienda shule ndio hiyo wanatumia, kwa sababu ukianza kuogea hii sabuni huwezi kutumia sabuni nyingine. Yaani wewe utaona tu kwamba utakuwa unajisikia, yani utaona iko wapi, utakuwa unaimisi.
Mimi nitachukua, nitakwenda kuleta majibu kwa Tanzania kwamba ile sabuni
Yeah. Wewe nitakupa.
Mimi nitakupa zawadi alafu ukatumie uone mwenyewe, wala sitaki uje uniambie mimi oh, we utaambia Watanzania.
Asante sana. Nitawaambia Watanzania.
Mimi nitakupa ukatumie uone.
Ningependa kufahamu hiyo coconut oil ambayo umetumia huko, maana nafahamu kuna zile ambazo zinachemshwa na kuna ambazo ni cold pressed. Mnasema wataalamu mnafahamu. Hii unatumia ni cold pressed ama ni unachemsha?
Ni yale ya kuchemshwa.
Aha, kwa unachemsha lakini kuna namna unafanya.
Ya, mafuta yale ya kuchemshwa ndio ambayo yanatoa sabuni nzuri.
Okay.
Yale ya cold press hatoi sabuni nzuri, kwa hiyo inabidi tuende dipo kisayansi. Nadhani yanakuwa na maji mengi,
Ah. Okay, kwa hiyo yale ambayo ni cold pressed ni mazuri kwa ajili ya labda kupaka tuseme maybe.
labda kupaka au na kupikia.
Lakini kwa na kupikia maybe. Kwa sabuni yaliyochemshwa ndo yako fit.
Kwa sabuni ni yaliyochemshwa ndio yanatoa sabuni nzuri katika majaribio ambayo tumefanya, kwa sababu katika research and development tunajaribu vyote.
Ah. Okay.
Kwa hiyo katika majaribio mengi tuliyofanya tumekuta yaliyochemshwa ndio ambayo yanatoa sabuni nzuri kwa formula yetu.
Okay.
Sasa kama kuna mtu ana formula yake ambayo anatumia yale ya cold press, siwezi kumsemea, lakini kwa formula yetu sisi tunatumia yale yaliyochemshwa na ndio yanatupa kitu bora sana.
Aha. Okay. Ya mwisho hapo naona hii sasa imekuja kwenye tiba asili. Naona neno hebo hapo.
Hii ni herbal medicine.
Okay.
Hii ni dawa ambayo tumeidevelop kwa kutumia asali pamoja na ginger liquid extract.
Okay.
Yaani tangawizi inakamuliwa, maji maji yake yanachujwa, alafu yanachanganywa kitaalamu katika uwiano maalum na asali.
Okay. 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 Na inatumika kwa ajili ya nini?
Hii dawa inatumika kwa ajili ya mambo matatu.
Okay.
Jambo la kwanza ni kikohozi cha aina yoyote na mwasho wa koo.
Okay. Kwa kikohozi kiwe kikavu.
Kiwe kikavu, kiwe kilaini, ni mara moja. Yaani unaweza ukanywa mara moja ukashangaa umeshapata nafuu.
Okay.
Lakini pia mtu sauti imepotea.
Okay.
Ukiwa sauti yako imepotea ukinywa hii ni swala la masaa tu inarudi.
Kwa nini sauti inapotea?
Sauti inapotea kwa sasa, huko inabidi tuende kwenye fiziolojia na anatomia.
Okay. Ile kwa mfano mtu anaweza akawa ameimba sana alafu sauti ina
Ehe, ameimba saa, kumbe umeniuliza katika muktadha wa kawaida. Unaweza kuwa umelia sana, unaweza kuwa umefurahi ukashangilia sana timu yako imeshinda, au unaweza mtu wa Yanga imeshinda, imeifunga Marumo Galaxy, Galaxy, Galaxy,
Kwamba unaweza ukawa mtu wa Yanga sasa umefurahi umeenda finali. Gallant.
Marumo Gallants, alafu ukashinda ukashangilia sana, sauti ikapotea. Au msanii umeenda kwenye concert umeimba sana, kesho asubuhi unaamka sauti si nzuri, unatumia.
Au kijana amekwenda kwenye concert pia ameimba sana na maana siku hizi wasanii wa Tanzania
Ameimba, anamfuatilia msanii,
wanawaambia mashabiki ndio waimbe. Kwa hiyo anaweza akaimba sana alafu sauti ikapotea.
sauti ikapotea, anatumia hii.
Okay.
Hilo la kwanza.
Aha. Aha.
Lakini la pili, kuna tumbo linajaa gesi.
Okay.
Ukiwa umejaa gesi, tumbo limejaa gesi, unaichukua hii unatumia, tumbo linasawazika.
Okay. Okay. Ya tatu.
Alafu la tatu na la mwisho ni kichefuchefu.
Aha.
Labda wao mama wajawazito wanapata kichefuchefu, wanatapika. Mtu tu wa kawaida ana kichefuchefu, ametumia dawa zimemletea kichefuchefu au madhara, ana feel, anapata nyuzi ya kichefuchefu kile tunaita, basi ukitumia hii inakuletea nafuu. Kwa hiyo ni dawa kwa ajili ya hayo mambo matatu.
Okay. Na inawezekanaje ikatibu mambo yote hayo matatu? Japo sio mengi sana, lakini najaribu kuwaza mechanism ya vilivyomo ndani, kwa maana hiyo asali na tangawizi kuweza kutibu vitu vyote hivyo vitatu.
Inawezekana
Is it imekaa kisayansi kabisa mechanism yake?
imekaa kisayansi kabisa, na ukipitia, kwa sababu wewe ni mfamasia, ukipita kwenye literature utagundua kwamba kuna mengi zaidi ya haya. Haya nimeyataja matatu kwa sababu ya sheria, lakini inaweza ikafanya mengi, kwa sababu hii hapa ni surface antibacterial, ni surface antiviral.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo kama mtu amepiga chafya akakuambukiza virusi kwa chafya au bakteria kwa chafya, Ukinywa hii pale pale kwenye koo inawaua.
Okay. Ah.
Lakini pia ni demulcent, ina soothe kwenye koo, lakini pia ni expectorant.
Okay.
Lakini pia hii kwa sababu ina ile ginger liquid extract, ndio hiyo carminative. Kwa hiyo kama una
Okay. Mambo ya kuvimbiwa na nini na inaondoa.
inakata hizo gesi.
Okay.
Lakini tangawizi ni antiemetic. Kwa hiyo ile ginger ni antiemetic.
Alright, yeah, sure.
Kwa hiyo ina hiyo iko imewekwa katika dozi ya kutosha kitaalamu kuweza kufanya hayo mambo.
Chefuchefu kinaondoka. Aha, okay. Kwa hiyo iko sio, yani haujakadiria, yani ni kitaalam kabisa, mna formula yake.
Haijakadiria, imepimwa kitaalamu, ina formula, na hii imeenda kwa mkemia mkuu, imepita, imepata certificate, imeenda Baraza la Tiba Asili, imepita certificate, iko hapa, ndio hii hapa.
Okay. Okay. Aha, naomba niisome kabisa hiyo.
Kwa hiyo hii imepimwa, hatuwezi kuuza kitu ambacho hakijapimwa.
Hii. Okay. Mtazamaji, nimejiridhisha hapa. Hii certificate unaweza kaona imetoka Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, inaitwa Traditional and Alternative Health Practice Council, ambayo hili ni baraza liko chini ya Wizara ya Afya.
Kwa hiyo tunauza kitu ambacho kimsingi kimepimwa na ni salama kabisa kwa
Kwa matumizi ya binadamu.
matumizi ya binadamu, haina shida.
Okay. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo na mkemia pia alishapitia, ameona.
Mkemia alishapita na aliipa certificate na haina matatizo. Tuna certificate ya mkemia mkuu wa serikali, tulipeleka sampuli zikapimwa zikapita.
Okay.
Kimsingi baraza hawezi kukusajili kama dawa yako haijapitishwa na mkemia mkuu, lakini wanaenda mbali zaidi na kufika eneo la tukio ambako unafanyia shughuli zako na kuona unavyoitengeneza, kama mazingira ni ya usafi, yanakidhi vigezo na yana usalama kwa mtumiaji.
Mkemia. Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wa Wizara ya Afya walishafika hapa wakakagua uzalishaji unavyofanyika, wakaridhika, ndio sababu wakatupatia certificate.
Alright, sasa ningependa kwa leo umalizie kwa kutuambia mtu akitaka hizi product anazipata namna gani. Japo najua kuna mengi hatujagusa, mtazamaji wa PDK Generation, muhimu ni endelea kuwa nasi, hakikisha umesubscribe hapo chini, umebonyeza na alama ya kengele ili tunavyoweka makala mbalimbali ambazo zinahusu afya uweze kupata taarifa mapema na upate notification uweze kupata taarifa hizo za muhimu sana ambazo tunaziweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Sasa Mtanzania anayetaka kuzipata hizi anapataje?
Bidhaa zetu ziko zimesambaa nchi nzima kwa mawakala mbalimbali na tunauza kwa mawakala.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kujua mawakala wa bidhaa za Emara unatakiwa uingie Instagram ucheki pale Emara Service,
Kwa hiyo kirahisi tu ingia Instagram, andika Emara Services, utakutana na contact pale mawakala na kila mkoa manake.
mawakala na namba zao za simu.
Aha. Okay, na hapa Dar es Salaam labda kwa wale ambao wako Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam wako wengi sana na wao pia wako Instagram wale mawakala. Kwa sababu muda ni mfupi siwezi kuwataja wote, lakini kila mahali, Gongo la Mboto, Mbezi, Vingunguti, Kariakoo,
Aha. Kwa hiyo branding ni Emara. Mtu akisema Emara huko Instagram au wapi anapata product.
Emara. Akiandika tu Emara ataona, na pale kwenye Instagram page kuna mawakala na namba za simu za wale mawakala.
Aha. Okay. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri mpaka hapo umepata kufahamu mambo mengi kuhusu Emara Services, ambao hawa ni wataalam ambao wako chini ya mkurugenzi hapa ambaye ni mfamasia lakini pia ni clinical pharmacologist, kwa maana ya alienda akafanya uzamili kwenye eneo hilo, kwa hiyo anafahamu kile kinachofanyika hapa. Wanaandaa formulation ya kwao ambayo inafanya kazi nzuri kwa binadamu na ubora wake uko sawa, na kama unavyoona hapa nyuma kuna vyeti vya mamlaka mbalimbali kulingana na aina ya product ambayo wanatengeneza. Wao wanafanya kwa scale ndogo, wana formulate, wanatengeneza formula ambayo itakuwa rahisi kuiscale na kutengeneza product kwa ajili ya binadamu, lakini kwa sasa ni kwa scale ndogo. Nafikiri mtakuja kuexpand kutengeneza kiwanda kikubwa siku za karibuni.
Tutatengeneza kiwanda kikubwa. Ni sasa hivi tunafanya, bado kuna vitu ambavyo vinakuja, tunataka kuongeza mafuta ya watoto, Tunataka kuongeza product ya kutoa harufu kwenye kikwapa ambayo iko mbioni kutoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada hizo tafiti ya hizo product zikikamilika, iliyobaki sasa ni ku scale up na kuzalisha kwa wingi, lakini hapo sasa tutatafuta eneo lingine la kujenga kiwanda.
Scale up. Hapo inaingia tena habari zingine ambazo wakati mwingine tunaweza tukazungumza kuhusu sasa, kwa sababu najua kuna changamoto kadha wa kadha unakumbana nazo kwenye haya mambo lakini maanake katika tukipata wasaa wakati mwingine tutaangalia na upande huo pia kwamba inakuwa namna gani.
Tutaenda huko. Ya, haina shida.
Basi ni kushukuru sana mkurugenzi Mr. Amir Rajabu, mkurugenzi wa hapa EMARA Services, na nashukuru sana kwa kutupokea na kuwa mgeni wetu kwenye kipindi hichi.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana na
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.